Hi ladies and gentlemen. So guys, let's talk about Excellency President William Ruto. Guys, tuliona William Ruto, sijui kama mumeona news usiku ya saa 3. William Ruto amekuja akaelezea akasema ya kwamba mimi nilikuwa tu na 10 million ya kuchukua flight kwenda America, kwenda US. Ati hizo pesa zingine alichangiwa na marafiki zake wake. So guys, my question is, Mr. President, uko sure hiyo sio ile nini tax yenye ulikuwa unasema kila kitu? Yaani guys, wacheni niwaambie, President alitumia flight ya 200 million. 200 million kwenda US. Usiku ndio nimeona akisema yeye alikuwa na 10 million wake, ati marafiki wake ndio walichanga pesa mpaka zikafika 200 million. Guys, does that make sense? Eh? Does it make sense to you? President William Ruto usiku nikaona akisema ati fuel tax yake itakuanga 74%. Again guys, kitu yenye imenikasirisha sana, Wakenya wenye wako Gulf wataanza kukatwa tax, si ndio? Apart from that guys, passport zimepanda. Passport tulikuwa tunachukua na 4500, hata zingine 3500 depending with the pages. As we speak right now, hizo vitu guys, hizo passport zimeenda mpaka 10K. Kidogo tu imefika 10,000, imepigwa double. Mr. President, watu wenye wako karibu na mto manyumba zao zimebomolewa, zimebomolewa. Au watu wenye walikuanga nini, au watu wataenda wata survive aje? Maybe hata mtu ndio amemaliza kujenga plot yake, plot ishabomolewa. Mr. President, do you remember zile mashamba? Guys, hakuna shamba zinaniumanga kama hizo manyumba za Mavoko zenye zilibomolewangwa. Hakuna kitu inaniumanga kama hiyo. Naulizanga, imagine watu wanaweka mamilioni za pesa kwa hiyo building. All of a sudden unashtukia building yako imeenda chini guys. Hapo yani hiyo siku niliona mpaka wanaume wakilia machozi guys. Wanaume wakubwa wenye wanaendesha magari kubwa. Mpaka nikasema, oh, why this? My friend, wachani niwaambie Kenya saa hii sijui ni nini inaendelea. Ni Mungu tu atatuonekania. Tukikaakaa kidogo hivi unasikia tax, inaitangwa tax. Unajua saa hii mkate na maziwa zimeongezewa. Ruto mwenyewe anataka ndege yake, private jet yake. Muniambie hizo pesa zitatoka wapi kama sio hii tax yetu? And you guys, you know I like Gachagua so much kwa sababu anampiga vita kumpiga vita, na alisema amuogopi, na huyo ni deputy president. Acheni niwaambie mahali tunaenda haki sijui ni wapi. By the time tunamaliza 5 years, yaani president atakuwa anatufinya kutufinya. Imagine president badala aangalie huyu mama wa boga, huyu kijana wa bodaboda, yeye kila saa kupandisha tax, kubomoa manyumba za watu. Wakenya wataelekea wapi? Watu wamebaki bila manyumba. Unapata hata nyumba ya mtu ilibomolewa kama hayuko. Biashara ya mtu yenye alikuwa ameweka ikabomolewa, vitu zikaenda kama hayuko. Yaani Kenya sahii mahali tumefikia ni Mungu tu atatupigania. It is getting worse guys.
Mr. President, please, we beg you. Hata kama utaangalia tu mama wa boga peke yake. Hawa wamama wanakatakatanga hiyo boga wasomeshe wazazi, wasomeshe watoto. Kama utawaangalia, watasomesha watoto na nini? Mr. President, before usimame ukate Wakenya wenye wako Gulf tax, before usimame uongezee hizo nini passport vile umeongeza, si hata ujue wanalipangwa pesa ngapi? Si hata umalize kuteswa kwa Wakenya wenye wako Gulf? Si hata utoe wenye wako prison wenye hawana makosa kabisa? Si hata uangalie wenye wako mahospitali. Guys, unajua nyinyi hamujuangi mambo ya Gulf. Like Saudi Arabia watu wako hivi kwa hospitali. Wengine hata washa kuwa na ile nini inaitangwa koma. Mtu hajielewi, ni Mkenya ako hospitali, watu wao wanamtafutanga. Kuna watu wengi sana wako Saudi Arabia hospitali. Mtu aligonjekanga akaenda akadambiwa huko kwa nini? Kwa hospitali na boss wake. Guys, kama nadanganya muandike hapa chini nadanganya. Yani it is getting worse. Kuna Wakenya wenye wako Gulf, guys. Wengine wanalia usiku na mchana kwa sababu hawakuli. Kazi wanapewa mingi. Wakenya hawalali. Kuna wenye wanachapwa. Kuna wenye wanafanya hata kazi bila kulipwa. Mr. President, please, we beg you. Utuangalilie hao Wakenya. Wakenya wengi wamerepiwa huko Gulf. Wengine hata wamepewa mimba na Waarabu. And you know all, ukipata mimba ya Mwarabu, mtoto huwa unanyang'anywa. Huwezi rudi Kenya na mtoto wa Mwarabu. Maybe akuwe wa Mfilipino, Muindonesia ama Munigeria ama Musudan. Lakini kama ni wa Mwarabu, my friend, huwezi rudi Kenya na huyo mtoto. Ni Wakenya wangapi wenye wako police station wamedanganyishiwa makosa ya uongo? Maybe mtu alimaliza contract akasema ataenda nyumbani, wao hawakuwa wanataka aende nyumbani, wakamwekelea makosa ya uongo, mtu akaenda kufungwa. And you guys, niliwaambia kama boss unaona amekuwekelea makosa ya uongo, mkiwa hapo kwa mahakama, guys, mnajua guys, you are suffering because of fear. Msiogope kitu, ambia boss, kama nilikufanyia hivi, chukua hii Quran uinue. Wanaogopanga Quran kama kitu ingine. Kwa sababu guys, wengine wanadanganyishwa makosa ya uongo. Mtu anajipata tu police station. Wengine maybe ulikuwa unachapwa, hukuwa unalipwa, hakuna chakula, unapata kanafasi unatoroka. The moment unatoroka, unaenda unapatana na maybe wanakutrack, wanakushika. Guys, wakikushika, wanakuweka ndani. Wanakudanganyishia maybe ulikuwa umeiba, maybe magold ama pesa, ama maybe ulichapa mtoto. Na hivyo ndivyo kunaenda. Ama maybe ulichukua nyumba yao picha, ama maybe uliweka watoto wao TikTok, ama maybe ulipiga watoto wao picha. Waarabu ni vigeugeu guys. Mimi kila siku zote nawaimbianga hii wimbo. Waarabu ni vigeugeu. Ujue vile kwanza nawaambianga for the first 2 months, soma Mwarabu wako na ujue vile Mwarabu wako anakaa, alafu sasa uanze kuchukua medulla oblongata yake ukiiweka hapa, na utamaliza contract vizuri sana. Waarabu sio wote wabaya, Waarabu sio wote wazuri, Waarabu hawafanani. Nashindanga tu kuwaelezea kila siku. So Mr. President, please check on that. We are urging you. Mr. President, ulienda tu na 1 na 200 million US. Wakati ambao Mkenya wetu anauliwa Saudi Arabia juu ya 150 million. Si hata ungeenda na nini na 50 million, alafu 150 million iendee kwa Stephen Patrick Munyakho asiuliwe Saudi Arabia. Alafu mlisema serikali haina pesa, auliwe tu. Sasa hiyo ni kumaanisha aje?
Watu wenye wako Gulf ndio wanabenefitisha Kenya kwa sababu ya kutuma pesa Kenya. Uchumi ina grow. Lakini hamuwatambui. Anyway guys, acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Guys, I love you so much.